Msemaji wa serikali Cyrus Oguna anaonekana ama alionekana na wengi akiandamana na waziri wa afya Mutahi Kagwe katika jumbe za kila siku kuhusu hali ya corona humu nchini. Hata hivyo, Oguna baadaye aliugua corona na leo anasimulia safari yake ya kukabiliana na janga hilo. Alizungumza na Sam Gituku.
Naam, asante sana msemaji wa serikali Cyrus Oguna kuzungumza nasi, na hii leo tunapoangazia wale watu ambao wameweza kushinda vita dhidi ya virusi vya corona kama mmoja wale walipata hayo maradhi. Tunafurahi kwamba umeweza kukubali kuzungumza nasi, na tuanze tu mwanzo, kabla uweze kupatikana kwamba una virusi vya COVID, ni yapi yalikuwa yanaendelea katika maisha yako?
Nilikuwa nikihisi maumivu kwa mwili, nilikuwa na homa, yani fever. Nilikuwa pia nimekinai, ni kwamba sisingeweza kuwa na ile hamu ya kula, lakini pia nilikuwa nikisikia mwili ina uchungu, inanyong'onyea. Nilikuwa nahisi uchungu sehemu ya nyuma ya mgongo, nilikuwa pia nahisi uchungu katika mguu, nini za mguu, nyama ya miguu upande wa nyuma, lakini pia nilikuwa nikihisi kuumwa na kichwa. Lakini zaidi hapo nilikuwa naumwa na napata uchungu sana kwa sehemu ya kichwa, hasa kwa nyama ya kichwa. Nilikuwa nasikia uchungu kiwango fulani ninapoigusa, tofauti na kuumwa na kichwa. Kwa wakati huo ilikuwa ni wakati ambapo nilikuwa nimetembea sana nikiwa pamoja na waziri wa afya katika sehemu nyingi tu hapa nchini. Lakini ilikuwa wakati fulani naenda Mombasa kwa safari za kueneza maelezo kuhusu corona, na nilipokuwa safarini kuelekea Mombasa nikasikia mwili inazidi kuwa katika ile hali ambapo sio nzuri, inanipatia onyo kwamba kila kitu sio sawa. Lakini tukafika Mombasa tukipitia Makueni, Makindu hadi Mombasa, tukawa Mombasa, kutoka Mombasa tukaenda Kilifi, kutoka Kilifi Kwale, baada ya Kwale kisha tukarudi Nairobi. Tulifika Nairobi siku ilikuwa ni Jumapili. Lakini sasa, wakati huo nilikuwa nimepata kuwa katika hali kama hiyo takriban karibu wiki moja kuelekea wiki moja na nusu. Nilifika hapa Jumapili, alafu kesho yake ikiwa ni Jumatatu nikapata taarifa kwamba ningefaa kuwa nimeenda Hola. Kwa hivyo kesho yake ilikuwa ni Jumanne nikatoka nikaelekea Hola. Kufika Malindi ambapo ni sehemu yenye joto kwa sababu kwenye ufuo wa bahari, nikasikia mwili si inanielezea kwamba sehemu ni baridi sana. Sio jambo la kawaida, maana tunafahamu Malindi ni sehemu yenye joto kweli. Ila nikavumilia tu. Kesho yake nikaenda Hola nikafanya kazi, tukarudi Malindi, alafu siku ya tatu nikarudi Nairobi. Nikafika Nairobi nadhani siku ya Alhamisi, alafu kesho yake Ijumaa nikaalikwa kwenye kituo cha KTN kwa mahojiano. So nikiwa pale nikajua kwamba kuna kitu ambacho kwa kweli si sawa. Mwili wangu ulikuwa unanielezea kwamba kila kitu hakiko sawa. Ndio. Sasa kisha baada ya kutoka hapo nikaamua kwenda hospitali kwa kupimwa. Nikaondoka nyumbani nilikuwa nikielekea na hospitali ya Nairobi. Lakini nilipofika katikati ya njiani nikapigia marafiki zangu ambao nimefanya nao kazi hapo awali, madaktari, wakaniambia niingie hapo kituo cha hospitali ya wanajeshi ili wanichunguze kwa haraka. Kisha nikarudi ili nirudi nyumbani. So nilipofika pale wakanichunguza kwa haraka, vipimo vya mwanzo tu, akakuta kwamba shinikizo la damu, yani blood pressure, imepanda sana. Wakaamua kwamba wanilaze kwenye hospitali hiyo, lakini kabla hawajatekeleza huo uamuzi, mmoja akaamua kwamba nipimwe corona. Sasa kwa kuwa matokeo hayakutokea siku hiyo hiyo, ikawa ni vigumu kuweza kulazwa pale kwa sababu walikuwa hawajui kama nitakuwa nina corona kweli ama sina. Kwa hivyo wakanipatia muda niende nyumbani, lakini pia na dawa ya kumeza ya kuweza kupunguza hiyo blood pressure. Tukakaa nyumbani siku ya kwanza. Kwa hivyo siku ya pili ndio kanielezea kwamba matokeo yametoka, na sasa yako jinsi hivi. Lakini wakanielezea kwamba siwezi kaa nyumbani kwa sababu nilikuwa na blood pressure. Kwa hivyo ni vizuri kwamba niende hospitali. Sasa nilipofika hospitali wakaanza mchakato ule wa kawaida tu, Ya kujaza fomu, kisha nikapewa chumba, na nikienda nilikuwa na vitabu vitatu, nikijua kwamba niwapo nitakaa kwa hospitali muda mrefu, labda ni siku 10, ikiwa ni nyingi 14. Kwa hivyo wakati huo nitakuwa nikisoma tu, lakini ilikuwa haingewezekana. Maanake baada ya siku ya kwanza tu nilipofika nikasoma kitabu. Siku hiyo ya kwanza nikasoma utangulizi tu wa kitabu cha kwanza ambayo ilikuwa ni Jumapili. So kuamkia asubuhi yake nikaamka nikiwa na uchungu mkali sana kwa kifua. Singeweza kupumua kabisa. Ina maana kwamba kulikuwa na uchungu ambapo ninapojaribu kupumua napata kana kwamba mtu ananidunga kisu kwa kifua. Nilikuwa ni shida shida mno. Lakini ilikuwa ni asubuhi sana, mida saa 10 huko. Kwa hivyo nilikuwa sijui namba yoyote ya daktari, sijui namba yoyote ya muuguzi wowote. Kumbe nikakaa pale tukisubiri tu kwamba labda Mungu ambaye anafungua njia nifungulie njia niweze kufika hadi nyakati za asubuhi. Bahati njema kufikia mida ya saa 12 hapo wale wahudumu wakaja ambao wanafanya usafi, wakaniuliza niko vipi. Nikajaribu kujikaza tu, nikamwambia sisikii vizuri. Kwa haraka wakaita madaktari wakaja, wakanichukua wakanipeleka kwa x-ray machine, wakanipima na kisha waliponirudisha kwenye chumba wakaniweka kwa oxygen kuanzia wakati huo ambao ilikuwa ni siku ya pili. Na nilikuwa kwa oxygen kuanzia siku ya pili hadi siku ya 29 nilipokuwa nikitoka hospitali. Mwanzo nilipowekwa kwa oxygen nilikuwa nikipewa lita 10 kwa saa moja mwanzo, lakini siku ninapozidi kusonga ndio vile nilikuwa nazidi kuzorota. Kwa hivyo wakaongeza kutoka lita 10 kwa kila saa hadi 15, ambao ni kiwango cha juu kabisa kwa yeyote ambaye anahitaji kupewa oxygen. Kwa hivyo ilikuwa 15 kwa lita moja, I mean lita 15 kwa saa moja.
Kwa wakati huo viwango vya oxygen vilikuwa vipi?
Kwa wakati huo mimi singeweza kusema kwa wakati huo, lakini kisha baadaye, baada kama wiki moja kuelekea wiki mbili, nikagundua kwamba kiwango changu cha oxygen kilikuwa kimeshuka hadi 26, asilimia 26, ambapo kwa kweli ilikuwa ni vigumu sana kuweza kufanya chochote bila hewa ya oxygen. Walikuwa wamepeana oxygen, ule portable oxygen. Lakini nikasema hapana, wacha ni mimi mwenyewe kama mwanaume nijikaze. Kwa hivyo kuna vipindi vingi tu nimetembea kidogo tu na matatizo, kwa matatizo makubwa mno. Na nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nimetoka kwenda kwa haja ndogo tu, lakini nikiwa kule nguvu ikaniishia, ambapo singeweza kujirudisha mwenyewe mahali nilikuwa nimetoka kwa wadi yangu. Nilikuwa natoa sauti ile ya kwamba sauti natoa bila mimi mwenyewe kujua, ni mwili tu inajisukuma wenyewe kutoa sauti ili iweze kupata hewa. Hiyo sauti ni kama ya mtu ambaye anakoroma. Kwa hivyo ni katika ile hali ya kutoa hiyo sauti ndio mgonjwa mwingine ambaye alikuwa anatembea tu akasikia ile sauti, akaingia pale msalani, akanipata nikiwa nimelala, nimeketi chini ya sakafu. Akaninyanyua juu, akanisaidia kurudi hadi chumbani.
Wakati ambapo uko hospitalini, ni yapi yalikuwa akilini?
Kuna mambo mengi ambayo yanakuja kwa kichwa ya mtu kwamba ndio mimi niko kwenye mstari wa mbele, mimi niko hapa, marafiki zangu pia wamepata maambukizi haya na hawajapona. Kwa hivyo hujui kama utapona wewe ama hutapona. Kwa hivyo kuna ile msukosuko wa fikra kwa binadamu yeyote.
Na hayo yote yakijiri, familia ilikuwa upande gani na walikuwa wapi?
Mimi nilikuwa na bahati kwamba mke wangu aliruhusiwa kuja kunitembelea. Alikuwa anakuja karibu kila siku kunitembelea, labda hangeweza kuniona moja kwa moja kwa sababu tunajua maambukizi ya corona vile alivyo, lakini aliruhusiwa kukaa upande mwingine wa dirisha. Kwa hivyo angekuja ananiangalia kuona jinsi ninavyoendelea. Ilikuwa ni vigumu kuweza kuwasiliana kwa mdomo kwa sababu, ama kwa maneno, kwa sababu singeweza kuongea. Sasa nakuja pale nyakati fulani kosa najawa na huzuni, najawa na majonzi, machozi yanatiririka, lakini ndio hivyo sasa. Sasa akawa anakuja kila siku hadi wakati nilipokuwa nikipona, lakini kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana kwao kama familia.
Hapo awali ulikuwa umegusia kwamba wakati umelala ulikuwa unaona vitu vikizunguka zunguka.
Nikiwa nimelala kitandani tu, licha kuwa ninapumua nikitumia mashine hizo kusaidia kwa kupumua, lakini nikiangalia juu naona vitu kama hizo tunaita fans zilikuwa zinazunguka zikiwa kwenye ceiling ya nyumba, lakini nyumba ambayo haina ceiling yote.
Ni nyumba tu ya kawaida, lakini kila mara ninapoangalia juu naona vitu vyeusi vikizunguka hivi. Nikiwa nimefunga macho nadhani kwamba labda ni fan, nyumba iliyo na joto, lakini nikifungua macho there is nothing, hakuna chochote. Kwa hivyo kwa madaktari wanavyosema ni kwamba katika wakati kama huo ni kwamba mtu ni kama anapoteza ufahamu kwa sababu ya maradhi, ambapo kwa lugha ya Kizungu tunaita hallucination. So nyakati ambazo labda damu imepungua kwa mwili, damu haiendi vizuri kwa kichwa ama kwa ubongo, basi mambo kama haya yanafanyika. Ndio, ni wakati ambapo uko katika ni katikati ya kuishi na kutoishi.
Labda unaweza kunieleza kuhusu safari yako ya hadi pale sasa uliweza kupatikana hauna virusi na ukaambiwa kwamba ni sawa unaweza kuelekea nyumbani
Ilikuwa ni siku kama 29 na 28 ambapo daktari alikuja akasema, akanipima kwa safari ya pili ikawa sina virusi, lakini akasema kwamba ili uweze kuondoka hapa lazima tupate kukupima tena mapafu, tuangalie kama ziko katika kiwango fulani, tunaweza kukuacha ukaondoka ukaenda nyumbani, lakini tukiona bado basi utaendelea kukaa hapa tu. Kwa hivyo kwa kipindi hicho nilikuwa nikiwaza na naomba pia kwamba naomba tu Mwenyezi Mungu akubali kwamba hii picha x-ray iniruhusu niende nyumbani. Na kwa kweli vile nilikuwa nimeomba, Mungu pia akasikiliza maombi yangu na x-ray iliporudi ilikuwa sawa. Lakini licha ya kuwa nilikuwa nimeachwa niende nyumbani, ni kwamba sikuenda nyumbani kwamba nilikuwa nimepona 100%. Hapana. Nilienda nyumbani ikiwa oxygen level yangu, yani kiwango cha oxygen kwa mwili ilikuwa 88. Kuna wakati inashuka 86, 88 hapo. Lakini pole kwa pole ikazidi kusonga pole pole, sasa ikawa hadi 92 nilikuwa nyumbani. Lakini nilipoenda nyumbani, nilienda nyumbani nikiwa katika hali ambapo bado sio 100%. Na baada ya wiki mbili nikaenda kumwona daktari tena kwa ushauri, akachukua picha nyingine ya kifua, akasema mambo iko sawa. Hiyo ni baada ya siku 14. Ila tu licha kuwa picha ilikuwa ikionyesha kwamba sura ya mapafu ni sawa, lakini kwa mwili nilikuwa nahisi vitu tofauti, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa kweli kwa picha havitaonekana, kwa sababu napotembea hatua ambapo zamani ningetembea bila tatizo lolote, kwa sasa hivi ninapotembea kwa hatua sawa na ya zamani napata shida kupumua hata wakati huu.
hata wakati huu?
Maanake ile mwendo wa haraka, ile mwendo wa kasi haraka haraka kwa sasa bado siwezi. Napopenda kupanda kwa staircase kwenda kwa ngazi moja orofa hadi nyingine, ile mwendo wa haraka siwezi. Kwa mfano orofa ya 9 kwenda orofa ya 11, nikifika 11 itabidi nitulie, nipumue, hali ya kupumua vizuri irudi, ndio kisha niende. Zamani ningetembea hata kutoka orofa ya kwanza hadi labda ya 5.
Na sasa madaktari wanasema itachukua muda upi ili uweze kupona kabisa, uweze kurejelea hali yako ya kawaida,
Sijasema na wao moja kwa moja, lakini kile ambacho nimesikia wengi wakisema ni kwamba ugonjwa wa corona ni tofauti sana na magonjwa mengine. Utatoka, utakaa labda zaidi ya mwezi, miezi miwili mitatu, nyakati ambazo zile dalili fulani bado zipo. Unaelewa? Kwa hivyo kule kupona kabisa inategemea mwili wa mtu, umri wa mtu pia nadhani, unaona. Kwa hivyo utakuta kuna wale watapona kabisa kwa labda mwezi mmoja, miezi miwili, kisha baada ya kutoka hospitali. Wengine itachukua miezi mitatu, miezi 6. Kwa hivyo muda unatofautiana kwa maelezo na kwa maandishi ambayo yapo.
na ungali na dalili zozote?
Kwa sasa hivi pamoja na kwamba napata tatizo la kupumua wakati ambapo nimeenda kwa mwendo wa kasi, lakini pia ule uwezo wa kunusa kwa sasa hivi bado. Nilikuwa pia nimepoteza uwezo wa kuweza kujua utamu wa kitu, lakini kwa sasa hivi huo uwezo umesharudi. Utajua kwamba hii ni chumvi, utamu wake, hii ni sukari, kitu fulani, lakini kwa sasa hivi uwezo wa kuweza kunusa kitu ndio bado.
Kama mtu aliyeshinda corona, usia wako ni upi kwa Wakenya?
Kile ambacho ningependa kuelezea wananchi wote kwa ujumla ni kwamba ugonjwa huu ni mbaya mno, ugonjwa mbaya mno, ugonjwa ambao ni katili, ugonjwa ambao una upweke mkubwa, ugonjwa ambao una uchungu sana. Kwa hivyo ili mtu asiwe katika hali niliyokuwa, singependa yote awe katika hali kama hiyo.
Kwa hivyo kile ambacho ningeenda kwa rai wa Kenya wote ni kwamba jamani, tutii maagizo na maelekezo ya Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla. Tuweze kuvaa barakoa zetu, tuweze kunawa mikono yetu kila wakati, lakini pia tukumbuke kwamba tunapotangamana tusipungue hatua ya mita 1, iwe mita 1 na zaidi, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unajilinda wewe, unalinda unaowapenda, lakini pia jamii kwa ujumla.
Msemaji wa serikali, asante sana kwa kusema nasi na kutupatia taarifa yako kuhusu safari ya corona.
Asante sana.